Mtazamaji, tunakukumbusha tena tunakutana kwenye banda la Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko. Nguvu bora halisi ndiyo nembo ambayo inatuongoza. Na kukumbusha kwamba katika maonyesho kama haya ndipo basi Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko wanawakumbusha wadau wao, lakini umma kwa ujumla, hususan wale wa Tanzania ambao wanatamani kuwa wadau wa Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko, ni nini hasa ambacho wanakifanya. Tunakutana tena na mwenyekiti wa bodi, tunaenda kuzungumza naye atukumbushie majukumu ya bodi ni nini, lakini kutoa wito kwa Watanzania ambao wanapenda kujiongezea kipato, kufanya biashara na shughuli mbalimbali na Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko.
Bodi yetu ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko au CPB ni taasisi ya serikali ambayo inajiendesha kibiashara kama kampuni. Ilianzishwa mwaka 2009 na ina kazi kubwa tatu. Kazi ya kwanza ni kutoa masoko kwa ajili ya wakulima, na kwenye kazi hii tunafanya katika njia mbili. Njia ya kwanza sisi wenyewe tunanunua yale mazao, lakini njia ya pili pale ambapo hatuwezi kununua yale mazao, basi tunawatafutia wakulima namna mingine ya kupata masoko. Lakini kazi ya pili ni kuongeza thamani ya yale mazao. Kwa hiyo tunachakata. Kwa tukishanunua yale mazao ambayo sisi tumeyanunua, tunachakata. Na kazi hii ya kuchakata tuna viwanda takriban 7 nchi nzima. Kwa viwanda hivi tuna kiwanda cha kukoboa mpunga kilichopo Mwanza, tuna viwanda viwili viko Dodoma, moja kwa ajili ya kuchakata mahindi, lakini pia na mafuta ya alizeti tunakamua. Lakini pia tuna kiwanda kingine kipo Iringa kwa ajili ya mahindi pia tunatengeneza unga wa dona na sembe. Lakini tuna viwanda viwili viko Arusha kwa ajili ya ngano pamoja na sembe na dona. Lakini pia tuna kiwanda kidogo kilichopo Dar es Salaam kwa ajili ya kutengeneza siagi ya karanga pamoja na siagi ya korosho. Na kazi yetu ya tatu tunaita promotion. Kazi hii ni kusaidia sekta ya kilimo, yale maeneo ambayo tunafikiri sisi tukatoa mchango wetu, aidha kwenye masuala ya teknolojia, masuala ya tafiti, upatikanaji wa pembejeo kama mbolea. Kwa hiyo CPB sasa hivi tunasambaza pia mbolea kwa wakulima kwa kushirikiana na taasisi zingine za serikali. Kwa hiyo hayo ndio majukumu makuu ya Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko.
Labda kidogo tu, tunafahamu nyanda za juu kusini ni wakulima wazuri sana na mazao yao ni bidhaa ambayo CPB hasa ndo ambao mnahitaji. Utoe wito basi kwa Watanzania ambao wanahitaji kufanya biashara na CPB.
Ni kweli nakubaliana na wewe, nyanda za juu kusini ndio wanaongoza kwa kiasi kikubwa, hasa kwenye maeneo ya nafaka na ni wadau wetu wakubwa. Kwa hiyo tunatoa wito wale ambao hawajafanya biashara na sisi tunawakaribisha. Umeona bei zetu za mahindi ni bei bora kabisa. Malipo yetu hayacheleweshwi. Wafanyakazi wetu wapo katika maeneo yote. Tumetengeneza vituo kwa ajili ya kupokea na kupeleka kwenye viwanda vyetu. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote ambao wanauza mahindi na nafaka kiujumla, kama ni mpunga, maharage, soya najua inapatikana sana maeneo ya kusini. Kwa hiyo watuletee kwa bei nzuri kabisa na malipo yanafanyika ndani ya muda. Lakini pia tunatoa wito kwa watu ambao wako tayari kuwa wasambazaji wa bidhaa zetu ambazo zimeshazalishwa viwandani. Kwa sababu unajua mikoa hii ya Nyanda Juu Kusini zina watu wengi. Kwa hiyo watu wanaweza wakaja wakapewa mikataba, wapite kwenye maofisi zetu. Wale ambao wapo Nane Nane wapite kwenye mabanda yetu, wapewe taratibu, wajue jinsi gani wanaweza kuwa mawakala wa bidhaa zetu ziwafikie Watanzania wengi na kila mtu aweze kutumia bidhaa zetu za nguvu.
Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko ni bodi, ni taasisi ya serikali ambayo kazi zake kubwa ni kufanya biashara ya nafaka na mazao mengine mchanganyiko. Na ufanyaji wa biashara ni kwamba tunanunua mazao mbalimbali kutoka kwa wakulima, tunaongezea thamani, alafu tunayauza katika masoko ya ndani na nje ya nchi.
Sawa sawa, hongereni kwa kufika Nane Nane, hongereni kwa kuwa na mabanda makubwa mawili mazuri ambayo Watanzania ambao wanakuja wanafika wanapata huduma kutoka kwenye mabanda yote. Maonyesho haya kwenu nyinyi yana tija kiasi gani?
Kwa kweli maonyesho haya kwetu sisi yana tija kubwa kwa sababu ni uwanja wa wananchi mbalimbali wanaohudhuria katika maeneo haya kuifahamu vyema Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko na shughuli ambazo tunazifanya na fursa mbalimbali ambazo pia tuko nazo.
Sawa sawa, tunaona wananchi wa nyanda za juu kusini ambao wengi ni wakulima wanaposikia matangazo magari au redioni au kwenye TV wanakuwa wanauliza bodi iko wapi, bodi iko wapi? Wakifika hapa ni vitu gani hasa ambavyo wao wanavihitaji?
Kwa kweli wananchi mbalimbali wamekuwa wakifika katika mabanda yetu ya nane, hapa katika viwanja vya Nane Nane, na wamekuja wakiona bidhaa mbalimbali ambazo sisi tunafanya biashara na ambazo tunazizalisha pia, lakini vile vile wamekuwa wakifuatilia fursa mbalimbali ambazo Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko tunazitoa Hususan kwa vijana na kina mama na watu wengine wafanyabiashara, fursa mbalimbali za uwakala wa kutuuzia bidhaa zetu, lakini vile vile fursa za kutumia miundombinu mbalimbali ya usindikaji, lakini pia ya utunzaji wa bidhaa au nafaka ambazo sisi tunazo. Kwa hiyo wananchi wengi wamekuwa na shauku kubwa ya kutembelea mabanda yetu hapa Nane Nane kuja kusikia nini Bodi ya Nafaka inafanya, lakini vile vile kupata hizo fursa ambazo tunaendelea kuzitoa, na wananchi wengi wamekuwa wakiulizia wapi wanaweza wakaleta mazao yao kununua, na sisi tumekuwa tukiwaambia, tukitangaza vituo vyetu vya kununulia mazao ambavyo tunaendelea kununua mazao mpaka hivi sasa katika mikoa ya Dodoma. Pale Dodoma mjini tuna kituo chetu kikubwa pale tunanunua mazao, lakini vile vile katika mkoa wa Mwanza pale Mkuyuni tunanunua mpunga kwa wingi. Vile vile mjini Iringa pale tunanunua mahindi kwa wingi sana, lakini kituo kingine kiko Tunduma tunanunua mahindi na mazao mengine kama soya na maharage, pia Sumbawanga, lakini vile vile kule Songea na kwenyewe tunanunua mahindi pamoja na alizeti kwa wingi. Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko tunanunua mazao mbalimbali kutoka kwa wakulima, lakini tunahitaji mazao yale yawe yamesafishwa vizuri na yawe yamekauka vizuri kulingana na standard ambazo sisi tunazitumia ambazo ni standard za ubora za Afrika Mashariki. Pamoja na kwamba tunaelekea ukingoni mwa maonyesho haya, lakini Bodi ya Nafaka itaendelea kidogo hapa mpaka labda tarehe 12 tutaendelea kuwa katika viwanja hivi. Kwa hiyo wananchi walioko maeneo haya ambao hawajapata nafasi ya kututembelea watutembelee tu mpaka tarehe 12. Lakini vile vile kwa wale watakaoshindwa basi watembelee ofisi zetu zilizoko katika kanda mbalimbali, kanda ya Ziwa pale Mwanza Mkuyuni, lakini kanda ya kaskazini pale Arusha, pia tuko kanda ya mashariki Dar es Salaam, na tuko kanda ya kati Dodoma, tuko kanda ya nyanda za juu kusini mjini Iringa, lakini pia katika vituo vyetu vya manunuzi ya mazao ambayo tunavyo kule Songea, Tunduma, Iringa pamoja na Sumbawanga.